Naibu Rais William Ruto ataondoka humu nchini hii leo usiku kurudi jijini The Hague baada ya kuhudhuria maombi ya kitaifa ya madhehebu mbalimbali kufuatia mkasa wa Westgate ambapo watu zaidi ya 60 waliuawa kwenye mashambulizi yaliyotekelezwa na kundi la kigaidi. Ruto alikuwa ameomba apewe muda wa kuungana na Rais Uhuru Kenyatta katika kushughulikia masuala ya kiusalama kufuatia mashambulizi hayo. Ruto atafika jijini The Hague kesho asubuhi mwendo wa saa 12 saa za Kenya. Kikao cha kesi dhidi yake kitaanza saa 4:30 saa za Kenya, huku ajenda ikiwa ni kuendelea kwa ushahidi wa shahidi wa kwanza wa upande wa mashtaka.
God is my defender.
Thank you. Joshua Arap Sang ambaye alirudi nchini wikendi iliyopita asharejea jijini The Hague tayari kwa kikao cha kesho. Awamu ya kwanza ya kikao hicho ilikuwa imalizike Ijumaa wiki hii, lakini sasa itaendelea na bado ratiba mpya haijatangazwa.
In the circumstances, the chamber cancels the one-week adjournment currently scheduled to take place from the 7th to the 11th of October. Proceedings will continue.
The second session was to commence on 14th of October and close about 1st of November. And I was wondering whether the chamber has any indication of when we will next reconvene.
The chamber will refer to parties on that matter. We will communicate to you in the regular manner of communication.
Ruto anapaswa kuhudhuria vikao hivyo huku jopo la majaji wa rufaa likisema litatoa uamuzi wake iwapo Ruto ataruhusiwa kutohudhuria vikao vyote au la. Alex Chamwada, Citizen.